Serikali ya Marekani ilikuwa kwenye mkakati wa kusamehe madeni ya wanafunzi ambao walichukua, ambayo wanachukua hata sasa hivi, ili wawasamehe hayo madeni wasikuje kuyalipa kwa miaka ijayo. Zaidi ya bilioni 400 zilikuwa ni hela ambazo serikali ilikuwa inataka kuachia wanafunzi wa hapa Marekani. Hiyo hela ni hela kubwa sana. Acha nikupe mfano uielewe vizuri. Ukichukua nchi zote za Afrika, hela zote ambazo nchi inakuwa inatumikisha wazitie kwa pamoja, haziwezi kafika hicho kiasi cha hela ambacho serikali ilikuwa inataka kuachia wanafunzi. Unaweza ukajiuliza, je, ili kujaje mpaka haya madeni yote akafika kipindi hicho? Utakuja kuelewa mengi, uendelee kufuatilia
Katika video hii tunataka tuangazie hii madeni inaanzaje, ni vipi tunaweza kuepuka hii deni, na watu wengi kwa nini wanachukua deni ya shule, na je, wanajua hii deni watalipa? Endelea kufuata video hii ili tuweze pamoja tuweze kuangalia hivi vitu na tuone njia ambazo zinatumia ambazo ni sambamba uweze kupata shule, ujifunze vizuri na umalize masomo, upate kazi na uchukue hata deni. Hata ukichukua deni, chukua deni ambayo kidogo
kidogo. Sisi ni timu Think Big Media ambayo ilikuja kwa pamoja ikasema itakuwa inafundisha mambo ya hela, mambo ya maendeleo na kila kitu chochote kile ambacho unapaswa kujua katika maisha yako ya kila siku.
kama maisha yako ya kila siku.
Kama huja subscribe, bonyeza hicho kidude chekundu hapo chini ili ukuwe mmoja katika watu ambao mnapata habari wakati wote tunazipost.
Tafadhali.
Na usisahau kushare video na kuilike. Leo tutakuja kuchana, tutakuja kuambia mambo muhimu sana ambayo yanahusiana na hela. Tunajua kila mtu anapokuwa katika nchi ambazo zimeendelea, Ulaya, Australia, Canada na sehemu zingine, anakuwa na nyota mtoto wake akimaliza masomo aende kwenye college.
Yes.
Lakini wakati mtu anakuwa amemaliza high school ndo anakuja kukutana na kikuta mbele, yani kitu ambacho kinamzuia ili asikuwe na mafanikio yake katika maisha yake ya kimasomo.
Kikuta mbele.
Inategemeana na kitu ambacho kinachoitwa financial.
Financially unakuta ni vigumu sana.
Yeah.
Wazazi wengi wana hiyo barrier kubwa sana. Unakutana hata wengine wazazi wanaambia watoto wao, sitaweza kulipa masomo kwa sababu masomo yako very expensive.
Yes.
Hususan mtu ambaye hata kama unatoka katika hii state ambayo unaishi na unaenda katika state nyingine. Ukiuliza watu ambao wanatoka Afrika ama mahali pasi nyingine wanafika hapa, masomo yako very expensive.
Yeah. Acha sasa tuwape uwazi. Mbele tuliwaambia kama bilioni 400 na zaidi ni hela ambazo serikali ilikuwa na mpango wa kuwasamehe wanafunzi. Hiyo ni proposal ambazo zilikuwa zimetolewa kwenye ubunge wa Marekani ili wakuje kusamehe wanafunzi.
Yes.
Na sio kuwasamehe hela zote ambazo wako na deni. Ilikuwa kuanzia 1,000 mpaka 20,000.
Elfu yeah, 20, yes.
Yaani hizo bilioni zote ambazo umesikia hapo sio kukusamehe deni zako zote kama uko na zaidi ya 20,000. Zilikuwa hela ziko chini ya hivyo, na ukikuwa na zinazozidi hapo ulikuwa unapaswa kulipa. Sasa hizo hela watu mnaweza kujiuliza zinakuja kujaje mpaka mtu anajikuta kuna deni. Average ya Marekani tumeona katika utafiti ambao tumefanya, kama mwanafunzi ambaye ana average yake ya deni la masomo ni 28,000, 28,000.
Ya deni, yes. Na nane.
Ni hela ambayo mwanafunzi yote ambaye anaenda college, anaenda university, anaweza kufikia hicho kiasi kwa urahisi sana bila kukuwa na
Hebu jiulize, wewe ndio mwaka wako wa kwanza, hujapata hata kazi.
Yes.
Tayari umeingiza deni ya hizo pesa 28,000.
Yeah.
Ni kitu ambacho ni pesa nyingi sana.
Yeah. Yeah, na wanafunzi wengi unakuta wakati wanaenda kwenye masomo wanakuwa hawajui kipi ambacho wanakuwa wanafanya.
Yeah, exactly, yes.
Wanakuwa wanaenda enda tu, wanasema wakisha kwambia kama unaweza kuchukua mkopo hapa kwa masomo, unakuwa unasema mkopo, oh, mnipe.
Nachukua kiolela, yeah.
Anachukua hela nyingi sana ambazo sio hela ambazo anahitaji. Acha tuangalie sasa, wewe wakati unaenda kwa masomo au mtoto wako akienda kwa masomo, wewe mzazi una wakati mkubwa sana katika maamuzi yake. Hata kama ni mtu mkubwa bado anakuwa na kuhitaji.
Tuangalie kwanza, nafikiri itakuwa vizuri tuweze kuangalia kwanza student loan ni nini, ama hiyo deni ambayo watoto ama wanafunzi wanachukua. Unapomaliza high school ya kwako hapa Marekani, nadhani hata Afrika mahali nyingi sana wanapana hizi madeni za serikali. Kuna aina mbili za deni.
Yeah.
Kuna deni ambayo government yenyewe inakupa deni ambayo ni nzuri sana kwa sababu watu wengi wanapata interest ambayo iko chini sana.
Yes.
Na kuna aina ya pili ya watu wanaenda chukua deni nje ya government, yani unaenda kwenye benki ama kwa private ama watu private ambao wanapana madeni.
Kwenye benki au kwenye, yeah.
Mara nyingi hao watu wa private wanakupa interest kubwa sana.
Yes.
Tuangalie kwanza student loan ni nini, Bwana Ejid?
Student loan ni hela ambayo unakuwa unachukua ya mkopo ya kulipa masomo, kulipa expenses, yani mahitaji yako wakati unakuwa kwenye masomo.
Maisha yako yoyote. Exactly.
Tuseme nyumba yako, vyakula ambavyo unakula, nguo ambazo unavaa, vitabu, kompyuta, yani vifaa vyote ambavyo unatumikisha wakati unakuwa kwenye masomo vinaweza vikatumika katika hiyo hela ambayo umekopesha.
Kama exactly.
Na watu wengine wanakuwa wanachukua mkopo wa juu sana ili wakule maisha wakati wako wanafunzi. Hilo ndo kosa kubwa ambalo wanafanya.
Yeah, na kuna hii kitu kwa sababu tumeshajua student loan ni nini na vipi unaipata. Kuna kitu kingine, ukishajua kama utapata student loan, kuna wengine wanapenda waende soma katika ma college ambazo zinajulikana, ambazo zina majina, na hii inasababisha mtu anapotoka college ana deni kubwa sana.
Hicho kitu hicho. Yes.
Unakuta wengine hata wanasema mimi sitaweza somea katika state ambayo niko ndani, nataka niende katika ingine state.
Yes. State.
Na unajua kwamba ukitoka katika state yako una mwingine state, ni kusema utakuwa kama out of state. Nikisema out of state, yani wanakutreat kama mtu ambaye anatoka nje ya state na wanaongeza pesa.
Yeah, state.
Yani unakuwa kama for example, kama somo moja ni kama dola 300, utaenda lipa 500 ama 600.
Yes. Yes. Hicho ni kitu kila mzazi wakati unakuwa unaona mtoto wako anakaribia kwenda kwenye college, kama wewe umebahatika kuwa unajua vitu ambavyo vinahusiana na college, unapaswa kukaa na mtoto wako, unamuuliza, je, wakati utamaliza high school utaenda kwenye masomo gani? Na wakati atakwambia kama ataenda katika hayo masomo ambayo ya state zingine, kwa sababu utajua atalipa hela nyingi, muulize, je, umepata scholarship?
Yes.
Umepata financial aid ambayo itakulipia hayo masomo? Kwa sababu kuna bahati kubwa ambazo mtu anaweza kuchukua kupewa hela ambazo hatarudisha, zenye zinaitwa scholarship na zile financial aid. Ni hela ambazo serikali inakusaidia kwa kulipa, kwa sababu huenda we mtoto wako ni anacheza mchezo kwa masomo au kuna vitu ambavyo anafanya kwa masomo vinavyosababisha wamsaidie yeye bila kupitia katika vitu vya kuchukua madeni.
Yes. Yeah. Ama mzazi anaingiza kiasi ya pesa ambayo si kubwa sana, na serikali inaona kwamba ni mzigo kwa mzazi kuweza kumlipia masomo.
Yes. Ya, na kitu kingine ambacho ni habari nzuri ambayo naweza kuambia, katika nchi ya hapa Marekani, serikali ilitoa fursa ya mwanafunzi kusoma miaka 2 kwenye community college kwa bure.
Community college kwa bure kabisa.
Wewe kama unataka kwenda kwenye community college ili usome zile classes za mwanzo mwanzo, unaweza ukaenda ukasoma kwa bure. Hicho ni kitu kizuri.
Hiki ni kitu ambao watu hatumia kama fursa. Na tena ni kitu ambayo tumeona katika community yetu ya Waafrika, ni kusema nini, ukiona mtoto wako anamaliza high school ama anamaliza sekondari, unasema mtoto wangu akae ama aende tafuta kazi.
Yes.
Kuna fursa ya mtoto kwenda soma miaka 2 kwa bure kabisa, kwa bure kabisa.
Kwa bure.
Na katika hiyo miaka 2 na anaweza hata kutoka katika hapo anaanza kazi, na kazi ambayo itamuongezea pesa ambazo ni nzuri kuliko mtoto kumaliza high school aende kaa nyumbani ama anatafuta kazi ambayo itamlipa kama pesa ambayo ni kidogo sana.
Yes. Na kuna fursa nyingi sana mtu anaweza kutumia bila kuchukua deni.
Kuchukua deni, yes,
Kwa sababu we mwanafunzi kama unajua unapata alama nzuri kwa masomo, kuna scholarship nyingi hapo nje, unaweza uka-apply.
kibao.
Unaweza uka-apply. Na kitu kingine cha kuepukana nacho, kama vile ambavyo ndugu yangu amesema, angalia kama unaenda kwenye college gani. Haijalishi umeenda kwenye ile ambayo iko expensive sana ni Harvard, ile Harvard University ile iko expensive, iko very expensive.
Harvard University. Yeah.
Hata ukienda kusomea kule, sio kusema utapata kazi kule, hapana.
Hapana.
Unaweza kusomea kule ukashindwa kupata kazi nzuri kama mtu mwingine ambaye amesomea kwenye university.
Ukisomea Marekani, haijalishi umesomea university gani, utapata kazi.
Yes.
Yani hii ni kitu ambayo watu wanapasha kujua. Haimaanishi ukienda somea sijui utasomea katika state kubwa, tena maybe utaenda somea New York University, maybe utaenda somea Washington, maybe utaenda somea sijui Texas University, maybe utashuka huko chini usomee sijui Louisiana University ama Atlanta University.
Oh, yeah, yes.
Somea university ambayo iko hapo nyumbani katika state ambayo unaishi ndani.
Yeah. Ndio hivyo.
Kama hizi masomo utapata kazi nzuri.
Na hilo kosa ni kosa ambayo nimeshaona sana, kwa sababu Hapa kwenye community zetu hapa tuna wanafunzi ambao wanaenda kwenye college. Unakuta mtoto anasema mimi sitasomea katika hiyo state mpaka niende nje ya state.
State nyingine, yeah.
We mwanafunzi, kama unataka kwenda kwenye masomo ni vizuri sana, na mimi nakupa 5, chukua hapa kwenye kioo kama unaona. Hicho ni kitu cha maana, ni hatua kubwa ambayo umepiga kwenye maisha yako, lakini uangalie usikuje kupiga hatua ambayo utakuja kujutia kwa maisha yako ya mbele. Cha kwanza, kama upendi kusomea karibu ya ndugu zako, wadogo zako, wakubwa zako, wasio unaona nikisomea hapa nina rafiki wengi watasababisha nisisome sana.
Nisome vizuri hata, yeah.
Unaweza ukatoka hapo nyumbani ambapo naishi, unaenda kusomea katika hii state ya kwenu hiyo, kuna university zingine.
Zingine katika town nyingine yes.
Nenda pale kwenye town nyingine, kwenye mji mwingine, utoke hapo ende kwenye mji mwingine, usomee kule kule, ili ufocus vizuri, usikuje kushindwa kwa sababu wa rafiki zako, ndugu zako, watu wengine wanakuwa wanakushawishi shawishi, mtoke nje, mfanye nini.
Yeah.
Fanya hicho kitu, na wakati unaenda kwa masomo ujue unaenda kusoma kitu gani.
Kitu gani?
Wanafunzi wengi wanakuwa wanaenda kwenye college, wanakuuliza what is your major?
Yeah. Yes. Watu wengi hawajui, wanasema I don't know.
Anasema I don't know.
I don't know.
Wewe umenyanyuka nyumbani, umemaliza high school, unaenda kwenye college, hujui utasomea kitu gani.
Ehe.
Ukifuatilia vizuri, ukitaka uandike kwenye YouTube, uangalie watu ambao walienda kwenye college bila kujua majors za kwao, waliteseka sana kwa sababu ilibidi wabadilishe waende kwenye majors zingine. Na
Zingine na hii nakumbuka umechukua tayari mkopo, mkopo unaendelea kunaongezeka.
then yes, na kule kwenye college, unaposikia kuenda kwenye college, kuna masomo nakuwa nakwambia ili umalize ili somo fulani, upate hii major fulani, unapaswa kusoma haya masomo.
Yes.
Kama haya masomo hutayamaliza yote, huwezi ukanani. Ukibadilisha sasa, unaenda kwenye major nyingine, unasema hii sipendi, unaanza upya. Kuna masomo mengine utapoteza kwa sababu umebadilisha. Hicho nacho kitakusaidia kuchunga hela.
Badilisha, yeah.
Kama utatoka nyumbani kunajua mimi kama nataka kuwa nesi, nataka kuwa nesi.
Yes.
Kama nataka kuwa teacher, nataka kuwa teacher.
Kama nataka nikuwe engineer, nataka nikuwe engineer.
Yes.
Kama napenda kuwe doctor, doctor, yani ni doctor.
Yes. Yes.
Nilitaka turudie kitu. I think ni kitu ya maana sana. Nakupa mfano. Kama unataka kuwa engineer, kama computer engineer, kuna macourses ambayo kuna masomo ambazo unaweza nasomea community college. Tukisema community college ni hiyo college ambayo inafaa tu miaka 2. Unachukua hizo masomo ambazo unachukua miaka ya pili ya kwanza. Unasomea hapa kwa bei nafuu kabisa ama hata bure, mara mingi ni bure. Una transfer, unaenda ku university kubwa.
Yeah.
Ukienda ku university kubwa, kama una pesa hapo ndio unaweza kuchukua mkopo wako.
Yes.
Na ukichukua mkopo basi unajua utasoma tu, unapomaliza mkopo itakuwa very cheap ama itakuwa chini.
Yes.
Kuna wengine sasa wanasema sisi tunaenda ku university straight. Mtu anafanya miaka 4, unakuta masomo yako expensive, unasomea nje ya state yako. Mtoto anaenda maliza masomo ya university ana deni ya zaidi hata ya dola sijui 100 na unakuta unachukua miaka 10 ili uweze kulipa hizo pesa.
Yes. Yes. Na kitu kingine ambacho nimeshaona kinatesa watu wetu mara nyingi au watoto wetu wanakuwa wanamaliza high school, unakuta GPA zao ziko chini, yani credit zao ziko chini.
Ziko chini sana. Yeah.
Anapoenda kwenye college, kwenye university, wanamlazimisha kufanya mtihani ili wajue ni wapi wataanzia wapi.
Watamwanzia, yani ataanzia wapi?
Sasa ukianzia kuenda kwenye replacement za kwako, wakutie chini ya kuna wanafunzi hata wanaanza wanakuwa kwenye college, hajaanza kusoma hata klasi moja ya major yake.
Yeah. Ya major yake kabisa. Yeah.
Unasema kwa mfano nataka kuwa nesi, wanakuambia bwana, ili kuwe nesi kutegemeana na jinsi gani GPA yako tunaiona, unapaswa kuanzia hapo.
Na jinsi tunaona GPA, jinsi tunaona yani tunaona results zako, yeah.
Unaona, ndio hapo sasa unapokuwa unajijua wewe mwenyewe GPA yako ikoje.
Yeah.
Anzia kwenye community college, piga ile miaka 2. Hata ukikuwa katika hiyo hujaanza major yako ni sawa, kwa sababu ni bure, serikali inakulipia.
Ni bure.
Uende kwenye university au uende kwenye sehemu nyingine ukiwa umeshaanza kutumikia kwenye major yako. Wakati uko unasomea major yako itakuja kusaidia.
Hata hiyo kitu inakusaidia ili wale ambao wanasema hawajui kitu ambao watasoma hiyo miaka 2 ambao wanasoma bure inasaidia ili waweze kujua ni kitu gani nataka nifanye katika maisha yangu, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinauma kama kuona unalipa kila mwaka sijui zaidi ya 50,000 kwa mwaka ambao ni za deni, utarudisha.
Yeah.
Alafu ukishamaliza masomo hujui kitu gani umesomea, ama vitu ambavyo umesomea hauvipendi, unataka tena urudie shuleni.
Umesomea. Yeah.
Najua zaidi ya watu watano ambao walisoma hata wakamaliza masomo wakagundua ya kwamba wanafanya nini, wamejidanganya, hiyo major si yangu.
Eti emergency hongesomea hii.
Na tena hapa Marekani wakati tunasoma university ni pesa, yani ni pesa nyingi sana.
Ah, my God.
Unakuta mtu ana deni ambaye analipia hata hajapata na kazi kwa sababu alichagua vibaya.
Yeah. Yeah. Sasa kama wewe bado ungali unatufuatilia, bonyeza kile kidude cha hivi cha like, tuone kama tuko pamoja kwa sasa hivi, na hii video itumie watu wengine.
Yes.
Tuendelee. Wewe kama ni mwanafunzi au kama ni mzazi ambao una watoto, ambao unawazia watoto wako wataenda kwenye college, unapaswa kufanya hivi vitu ambavyo tuko tunakwambia hatua kwa hatua.
Una watoto.
Bila hivyo utakuja kujikuta kwenye madeni. Sasa kwa nini mwanafunzi unakuta ana madeni mengi sana au deni lake ni kubwa? Kuna vitu vifuatavyo ambavyo vinasababisha mwanafunzi kwenda kusomea nje ya state.
Yes.
Hicho tumeshakisema.
Tumeshakisema, yeah.
Mwanafunzi kutaka kuishi maisha ya raha na wakati bado wewe ni mwanafunzi, unataka kuishi kwenye apartment nzuri,
Ya raha kabisa. Mwanafunzi. Unataka kuwa na gari nzuri, pesa ambazo zimesalia kwa semester yako ambao wamekukopesha, instead ya kwenda kuziweka usome katika semester ya pili, wewe unafanya nini?
Yes. Yeah, uzikule
Unakula.
unazikula. Na kitu kingine ambacho kinasababisha kutoka out kwenye college, kwenye university, ndo sehemu ya kukula raha kwenye maisha.
Aha.
Siwezi kukudanganya.
Yes, ni kweli.
Kama huko makini, kuna vishawishi. Kila Friday wanafunzi wanatoka.
Kuna ni wanatoka
Yaani wakitoka kwenye klasi zile za mwisho, unakuta wameshatoka huko, wanakula, wanakunywa, wanaenda kwenye dance.
kunywa. Yeah.
Yaani ni sehemu za kukula raha. Lakini kama hujui kama ni kitu gani kimekupeleka kule, ndio maana unajikuta umestaki madeni na madeni. Huku unaenda, mimi kuna kitu ambacho nakuwa nasema, huu unakumbuka kwenye ulitoka, au huu unakumbuka kama hata kama ulikomalia hapa Marekani, huu unakumbuka, je, kwetu tukoje?
Yeah. Aha. Yeah.
Ni hela ambayo natumikisha ni wazazi wanalipia au ni yenye mimi nitarudi nini?
Hata yeah. Ni wanilipia au nitarudisha?
Yes.
Hata sisi wazazi tuhimizishe watoto wetu.
Yes.
Unapokumalisha mtoto wako, mfundishe hali ambayo muko ndani, kwa sababu inasaidia mtu anapoenda katika mazingira kama haya atatumikisha pesa vizuri.
Yeah.
Na ndio hiyo tunasema hivi, sisi ni Team Think Big Media kwa sababu tunawafundisha kuhusu pesa.
Yeah, muwe na mawazo yani ya kitu kikubwa sana.
Muone mawazo kitu kikubwa sana.
Yeah, ya kitu kikubwa sana. Sasa unapokuwa umemaliza miaka 4, mara nyingi wanasema kumaliza kuwa na bachelor degree ni miaka 4, lakini mara nyingi inakuwa 5.
Bachelor degree ni miaka 4, yes.
Inakuwa miaka 5 kama hukuwe makini sana, ili kuwa unachukua full credit ya masomo yako.
Yeah. Kama kuwa makini sana, yeah.
Unaweza ukachukua miaka 5 au miaka 6, inategemeana. Kila unapochukua mkopo unaweza kuwa unaongeza juu ya deni, juu ya deni, unakuja kujikuta ni deni imeshakuwa.
Deni nimekubwa sana, yeah.
Acha sasa tuwape mambo. Hilo deni umeichukua kwa miaka yote 4, serikali haitakwambia nilipe, au wale wa private nani sectors wa ulona baje wale walenda ambao wamekupa pesa hawatakuja kuambia tuanze kutulipa kwa miaka 4.
Wa ambao wanakupatia pesa, yes.
Hapana, wanakuacha.
Wanakuacha kula pesa ambazo unataka.
Yani wanakuacha ustaki hela, yani ukishakuwa na mpango kifurushi cha hivi cha deni, na wanakuambia bwana, miaka 4 imeisha, unapaswa kuanza kulipa.
Cha deni, yeah. Ni wakati wa kulipa, yeah.
Iwe hapa Marekani, Canada, Australia, sehemu zote ukichukua mkopo wa deni hivi unaanza kulipa.
Ukichukua mkopo wa deni, ukishamaliza masomo wanakupa tu miezi 6 ili uweze kutafuta kazi.
Yes.
Na kama upate kazi, hii haihusu.
Hiyo miezi 6 kishaisha, lazima uanze kulipa kazi.
Unaanza kulipa. Yes.
Acha sasa tuone malipo anakuaje. Hapa Marekani wamesema hivi, wakichukua wastani moyenne au average ya wanafunzi ambao wote wana madeni, ni mwanafunzi ambaye ana deni ndogo na yule ambaye ana deni kubwa, wote wakatia kwa pamoja wanalipa kila mwezi $200 au $210 au $310.
Average. Yes. Kubwa. Yeah. Na 10, yeah.
Imagine kila mwezi $210.
Kila mwezi.
Kama wewe ndo ulichukua mkopo ni hivyo, mke wako kama ilichukua mkopo ni hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo.
Na kitu kingine ambacho unakuta ni cha hatari, iye mikopo yote, mkopo wa serikali wanakuwa wanasema average ya kulipa kumaliza ni miaka 10.
10.
Hizo Benki au companies zingine zinatoa mikopo, inakuwa inategemeana na makubaliano ambayo mlipeana wakati
Ukiwa unachukua hiyo madeni hiyo.
Kuna kati ya miaka 5, 10, 15 na kuendelea, inategemeana. Sasa we imagine katika miaka 10 huku nalipa dola 210 kama ulichukua kidogo hapo, kama ulichukua kidogo au ulipe dola 300, na hizo credit zinakuwa zina ku affect.
Kama ulichukua kidogo hapo, yes.
Ukitaka kuuza nyumba, wanaangalia.
Nyumba.
Ukitaka kuuza kitu kikubwa, wanaangalia hivi bili zako unalipa ni kitu gani na kitu gani. Hii inaweza ikasababisha usiuze nyumba ya mzuri yenye unataka kuuza.
Hii inasababisha hata hutapata bwana ama hutapata hata mke, kwa sababu mke anasema mi siwezi kukuingiza katika hatuwezi ingia katika marriage na madeni kama haya.
Yes, na madeni. Yes. Hivyo ni vitu ambavyo watu wengi wanakuwa wanawazia ni kuchukua chukua, lakini kinakuja kuku affect.
Yes.
Na hicho ni kitu serikali zote za duniani zilijenga ili wao wanapata hela kwa hizo njia, kwa sababu wanajua lazima utaenda kwa masomo na miaka ambayo wanafunzi wanakuwa ndani kwa kile kipindi.
Yeah.
Kama sio mwanafunzi ambaye anajua kuhusiana na hela, nakwambia ukweli, anachukua kila dola ambalo wanamupa au kila dola ambayo anaona anaweza kapewa, lazima ikule, lakini wanasahau kama watailipa.
Yeah, lazima aikule. Yes.
Wakati sasa unamaliza, ndo naona kweli hivi ndo naanza kulipa, unaanza teseka, utatumikia serikali, utatumikia serikali, utatumikia benki, utatumikia benki miaka 10. Na watu wengine unakuta hata miaka 10 hawajamaliza kulipa.
Hawajalipa na wanapochelewa kulipa ndo hivyo inaenda iko inaongezeka, yani wanaongeza percentage ya interest wanaongeza.
Hela na
Unakuta kuna jamaa nilikutana naye sasa hivi ana miaka 50 analipa student loan.
Yeah, imagine. Hicho ni kitu kama ni mtu ambaye unakuwa unajielewa unapaswa kuepukana nacho, haswa kama sisi.
Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukafanya ili usikuje kuchukua mkopo.
Kuchukua mkopo.
Acha nikupe kitu ambacho ni scenario ambayo inatokea. Sisi Waafrika tunasema tuzae tujaze dunia, sio?
Absolutely.
Wazungu wanasema tuzae wenye tunaweza kulea.
Yeza kulea.
Wazungu wengi akizaa mtoto akiwa na mwaka mmoja anaanza kumutilia hela pembeni ya masomo.
Kumwa pembeni hii. Hiyo ni kweli.
Lakini sisi mimi naweza kuwa na watoto 10. Huyu ndugu yangu anaweza kuwa na watoto 11. Akisema asave hela za watoto za masomo hatawezi.
Hawezi. Ni kama milioni 6.
Ya hizo milioni
Milioni 6 utatoa wapi?
huwezi kuzipata. Sasa kama sisi sasa Mungu alitupa hiyo akili, alitupa hiyo bahati ya kuzaa, acha tutumie mbinu ambayo tuko nayo.
Yeah.
Mbinu gani? Ya kukaa na watoto, kuwaonyesha sina hela ya kukulipia masomo. Wakati unataka kuenda kwa masomo, wewe tumika vizuri, upate GPA nzuri, upate scholarship, ucheze mchezo kwa masomo, wakupe scholarship, uchukue financial aid.
Upate GPA nzuri. Uende community college, uchukue hiyo miaka 2 uisome kwa bure kwenye university.
Yes, kwa bure, kisha uende kwenye university. Hivyo ni vitu simple sana, lakini sisi wazazi tunakuwa tunapelekeshwa na watoto.
Yes. Yeah. Aha, yeah.
Mtoto anaposema mama, papa, mimi nataka kwenda kusomea Washington DC, nataka kusomea Pennsylvania, Georgia, Tennessee, yani state zozote zile ambazo anakuwa anajua kuna university kubwa.
Aha, sijui Georgia, yeah. University ambayo ni yeah, ambayo yeye anataka, si university, yani university ambayo amesikia rafiki zake wamemwambia. Unaona?
Hebu najua kama university zinaanza kutembelea haya masomo ya high school wakati watoto wako darasa la 10, 11, 12, haya masomo matatu.
Yeah. Yeah, high school, yes.
Darasa la 10 mtoto wake akikuwa mu DZM, masomo ya university anaanza kuja kumtembelea kwa masomo, wanamwambia njoo kwenye university yetu, kwa sababu wanataka aende kule, kwa sababu hata soma kwa bure.
Kwenye university yetu. Atasoma kwa bure. Ni business, obviously ni business.
Unaona? Yes.
Yeah.
Hiyo haijakuwa mbaya. Kibaya zaidi ni kitu gani huyo mtoto wake atapeleka kule, ana knowledge gani?
Kule, yeah. Na wazazi tufuatilie, kama mtoto anasema nenda soma kwa university, naomba muulize atalipa ngapi, hizo pesa zitapatikanaje, muweze mfanye mpango ya hizo pesa ili kwa sababu mara mingi unakutana mzazi, mwanafunzi anapochukua deni, mzazi naomba asign.
Yes. Yes. Assign, yes.
Tafadhali unapoweka hiyo mkono ya kusign, uweze kumuuliza mtoto hizi pesa utatumikishaje? Kwa sababu wengi wanazikula semester moja, anakula semester ya pili, unakuta mtu ana deni na deni na deni na deni. Na unajua ya kwamba student loan ambayo anakupatia hakupatii fixed, yani interest ambayo anakupatia haiko fixed.
Anapita nazo.
Kila mwaka ama kila semester inaomba uombe. Kama interest imepanda na wewe na mtoto atampandishia.
Na wanapandisha pandisha.
Yeah.
Tuwe makini sana katika kuchukua hiyo mikopo, katika kufanya nini. Mmeshasikia wanafunzi tunapaswa kuchangia wakati tunaamua kuchukua madeni, wakati tunaamua kuenda kwenye college fulani, tuangalie ni faida gani ya kwenda kwa ile college, kwa nini nisiende kwa college fulani, na wakati hiyo college na inatoa vile ambavyo zile huduma ambazo naenda kufuatilia kwenye sehemu zingine.
Vile huduma ambazo, yes.
Tusikuje kupelekeshwa pelekeshwa, na tuhakikishe kila dola ambayo tunaweza kuwa na mamlaka ya kuichukua yenye hatutarudisha serikali tuichukue.
Yeah.
Mara nyingi wanafunzi wakienda college, wanaenda kwenye college tu, hawafanyi kazi, hawafanyi nini. Chukua hata masaa 4 ufanye kazi na ufanye masomo.
Yes.
Siyasema utumike full time ili ushinde.
Ili ushindwe, yeah.
Unaona? Ya, zile hela kidogo ambazo unapata zinakusaidia kulipa simu yako, kuuza ka kitu ambako unahitaji katika maisha bila kutumikisha hela ya deni.
Yeah. Kulipa simu yako. Yeah.
Na wazazi nao tuwe tunasaidia watoto wetu. Kuna wakati mtoto nakuta ni masomo anaweza kulipa hela kidogo, mnaweza kuchanga nyi wenyewe bila yeye bila kuenda kuchukua deni.
Aha. Kwenda kuchukua hiyo deni. Kwenda kuchukua hiyo deni, yes.
Tunakuwa na miradi yetu, eti mimi niko najenga kule Afrika, niko nafanya kitu fulani, wewe chukua deni utalipa nini na nini.
Chukua deni tutalipaka.
Ndiyo tuna watoto wengi, lakini na sisi wenyewe tukumbuke kama hao watoto ndo watakuja kuteseka.
Ndio kuteseka. Yes.
Na mtoto wake akiteseka akistaki kwenye maisha, hutakuja kufurahia. Unaona?
Na kama wewe mzazi una hiyo fursa ya kuwa na pesa na kazi nzuri, weka kidogo pembeni, mtoto wako anapofika college, mpatie fursa ya kuweza kusoma kwa bure ili aweze kutoka college na hana hiyo. Nakumbuka tulifanya video kuhusu jinsi gani aweze kusave pesa. Inakuwa vigumu sana kuona mtoto anatoka katika masomo na hiyo mzigo ya kuweza kulipa masomo. Hiyo ni mzigo mkubwa sana. Una mzigo, mtoto anatoka katika shule ana mzigo ya kuweza kulipa hizo pesa. Kumbuka anataka ajenge familia yake, anataka achukue mkopo ya nyumba, anataka achukue mkopo ya gari, hawezi kaipata kwa sababu ana hiyo deni kubwa. Unakuta mtoto anaamua hata asiende kusoma kwa sababu anaogopa kesho asiweze kushindwa maisha.
Na kitu kingine, wazazi tushirikiane na watoto wetu wakati inafika kitu ambacho kinahusiana na masomo.
Na watoto wetu
Kwa nini nasema hivyo? Kuna wazazi wakati watoto wanakuwa wanawaambia mama au baba, tunahitaji vikaratasi vyako vya mataksi vya mwaka uliopita. Mzazi anakuambia sina navyo, sijui niweze kuvipata.
Sinavyo. Aha.
Mtoto nakuta anaenda kuhangaika kule mpaka anakuja kuchukua madeni, na wakati angepewa ile financial aid, angepewa vitu vingine vya misaada kule kwa masomo.
Yeah.
Lakini kutegemea na hicho, wazazi wengi wanakuwa wanasema mimi sitakupa karatasi vyangu vya mataksi, kwanza mimi najaza mataksi kivyangu, mke wangu anajaza kivyake, havitakuja kutuletea shida.
Yeah.
Unapaswa kujua ukikuwa na mtoto anaenda kwenye college, mnapaswa kukaa muelewane ni kitu gani mtafanya, kwa sababu mataksi ambayo mnajaza anaweza ka affect jinsi gani mtoto wake atapewa hela ya kulipa masomo.
Tunapomaliza, ninataka tu kitu moja tuweze kuwaita wazazi. Kama mzazi unatuangalia ama umefika hapa, tafadhali mzazi, ihimiza mtoto wako ili aweze kusoma university. Tuna fursa kubwa, tumekuja hapa Marekani, tu Canada, tu Australia.
Canada, Australia.
Tafadhali ihimiza mtoto wako ili aweze kwenda shule ya university, kwa sababu akienda university wanasema shule ni funguo ya maisha. Tuhimize watoto wetu ili waende waweze kusoma, hata kama hiyo miaka ya kwanza watasoma kwa hiyo bure, hizo miaka miwili watachukua deni. Haiko vibaya kuchukua deni, kwa sababu unachukua deni ili uweze kuboresha maisha yako. Kibaya ni kuweza kuchukua deni, unachukua hizo pesa unazikula, unasahau kama unapasha masomo. Na wewe mzazi hautafuatilia mtoto kama amesoma ama hajaweza soma.
Hicho kitu tukifanye kwa maana, kwa sababu kama umebahatika kwenda katika nchi za Ulaya au bado kama uko Afrika, haijalishi ni wapi unaweza kuwa, unaweza ukasoma ukakuwa mtu mkubwa. Wale watu ambao wote tunaona wenye wamefika mbali walisoma, na wale ambao hawakusoma ni 1% tu.
Yes, walisoma.
Ni kama bahati, mtu anakuwa amebahatika, lakini ukiangalia katika average, yani katika wastani, watu wengi ni watu ambao wamesoma, ambao wamesoma vitu vingi. Tusikuje kupuzia masomo yako hapo juu yetu, na kama umebahatika kweli kufika katika nchi za Ulaya, tumia hii nafasi kwa kusoma na vitu vingine.
Tumia, yeah.
We mzazi, ukikuwa na swali yoyote ile kuhusiana na hivi vitu ambavyo tumesema hapa, andika hapa chini kwenye comment.
Yes.
Kama unataka ushauri zaidi ya huyu, Tukapanga schedule, au kama nataka counseling, tunaweza tukakupa mawazo ya kila kitu ambacho unakuwa unataka au majibu ya vitu ambavyo unakuwa unataka.
Tunaweza kusaidia kabisa. Na kama wewe umeendelea kutufuata, tafadhali bonyeza hapo chini kusubscribe, utuwekee comment. Na nimeona watu wengi katika macomment wanaomba namba yetu. Sasa hivi hatujakuwa na namba, tuna email. Ukitaka tuweza kutuandikia, tuandikie kwa thinkbigmediatv@gmail.com. Iko hapo chini, unaweza tuandikia, ama ukicomment, weka tu comment unasema mimi email yangu hii, ama naweza kuwatafutaje, sisi wenyewe tutaweza kutafuta ili tuweze kuongea na nyinyi. Sisi tuko hapa tuweze kuwashauri kitu yote kinaelekea pesa na vitu vyote ambavyo unaweza kutuma unaendelea maishani mwako hapa Amerika ama ulimwenguni kote.
Tunawapenda sana ndugu zetu, muendelee kutufuatilia na msichoke.
Sisi ni Team Think Big Media.
Ni team Think Big.